Mtu wangu wa faida, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni RF Entertainment, chemba ambayo inakusogeza karibu na yale yote ambayo mtu wangu wa faida unapaswa kuyajua katika kiwanda chetu cha muziki wa burudani kwa hapa nyumbani Tanzania. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize nimeona ameposti akiwa yuko zake gym kama kawaida, miongoni mwa daily routine zake ambazo anafanya kila siku, au sio bana? Alafu ameweka wimbo ambao upo katika albamu yake Made for Us ambao ametoka miezi 2 iliyopita. Ni wimbo namba 4 ambao unaitwa Wote. Ni wimbo fulani hivi wa kimapenzi ambao amemwimbia mpenzi wake. For that time alikuwa yupo karibu na Kajala. Umeona bwana, mwenyewe anakuambia zinapoanzaga story za mapenzi mfano wa kwanza ni wewe, yani mpaka marafiki zake wanamcheka. Umeona bwana, anakumbuka ushenzi ambao amefanya na huyo mpenzi wake. Umeona bwana, ujana una mengi, lakini ameamua kuacha kila kitu. Umeona bwana, na kwenye mashairi ya Harmonize anasema walimwengu wanataka waachane na huyo mpenzi wake ili yeye aende akapate tabu, you understand? Sasa walimwengu na waja wanauliza huu wimbo ambao Harmonize ameweka kwenye background wakati anafanya mazoezi ni dedication kwa nani? Kwa yule boss lady ama ni dedication kwa Kajala? Maanake juzi tumeona Kajala alimpost manager wa Harmonize, kitu ambacho sio kawaida kwa wakina dada. Unajua kabisa akiachana na mtu hata wale watu wake wa karibu inakuwa ule ukaribu haupo. Je, hii Wote ya Harmonize ambayo imeangaliwa na watu zaidi ya 467,000 YouTube imekuwa na hiyo reaction, ni dedication kwa Kajala ama imekuwaje? Eti Makonde, hii ni dedication kwa Kajala ama umeamua tu kusikiliza mdundo wako ambao umeimba kwenye albamu yako ya Made for Us, ambayo ni albamu ambayo ilitoka bila media attention, lakini ilienda kwa ukubwa sana. Hii ni RF Entertainment na mimi ni mtu wako wa faida. Usiache kusubscribe na kushare kwa marafiki zako wa faida wengi zaidi.